Dalili ya kwanza ya mtu mpumbavu,
Anajikojolea.
anajikojolea. Wewe kwenye maisha yako hujawahi kujikojolea?
Yeah.
Rafiki yako, hamna rafiki yako yote ambaye ni mpumbavu?
Yupo ni Adamu huyo.
Adamu ni mpumbavu sana. Nipo na Madogo Janja hapa kutoka shuleni. Mnasoma shule gani Madogo?
Mazoezi Mbeza.
Mazoezi Mbeza. Wewe unasoma shule gani?
Mazoezi Mbeza.
Wote hii ni timu Mazoezi Mbeza, ni Korogwe hapa mkoa wa Tanga. Unajua mdogo wangu, ukimwona mtu unamjua mtu mpumbavu?
Asimjui.
Huwezi kumjua. Lakini dalili za upumbavu unazijua.
Ndio.
Dalili ya kwanza ya mtu mpumbavu,
Anajikojolea.
anajikojolea. Wewe kwenye maisha yako hujawahi kujikojolea?
Nimewahi.
Kwa maana hiyo muda ule ulikuwa mpumbavu au bado ni mpumbavu? Kwa muda ule ulikuwa mpumbavu.
Mpumbavu. Ndio.
Dalili ya pili.
Ya pili sijui hiyo.
Kwa hiyo unataka uniambie hata babako alikuwa mpumbavu? Maana kwenye utoto wake alijikojolea bwana.
Hapana.
Ni akili zile. Zile ni akili. Kwa muda ule ni sawa tu, mtoto akijikojolea kwa time ile anaona kwake ni sawa, lakini wewe ambaye ni mwelevu utasema ah, mpumbavu kajikojolea. Sawa? Nadhani wote tumejikojolea. Wewe nipe dalili ya kwanza ya mtu mpumbavu.
Mtu mpumbavu ni yule ambaye anajinyea na kujikojolea.
Anajinyea na kujikojolea. Wewe umeongezea kujinyea. Ushajinyea sana dogo.
Ndio.
Wewe kweli mpumbavu. Haya, dalili ya pili.
Dalili ya pili. Ya
Rafiki yako, hamna rafiki yako yote ambaye ni mpumbavu?
yupo ni Adamu huyo.
Adamu ni mpumbavu sana, alikufanyaje? Adamu alikufanyaje?
Kojolea darasani.
Kwa hiyo ni vikojozi tu. Yaani mada yenu nyinyi ni kukojoa tu.
Mimi ni udogoni tu.
Na udogoni. Mtu mwingine hauna rafiki ambaye ni huyu wa pembeni sio mpumbavu. Hebu muangalie.
Huyo.
Angalia angalia kile kiatu. Ngoja, huyu rafiki yako sio mpumbavu.
Sio.
Sio, kwa nini sio mpumbavu?
Ana akili.
Wewe mtihani wa mwisho wa hesabu umepata ngapi?
Mimi nimepata 32.
Kapata ngapi? Huyu ulivyomsikia. Akasema 32. Wewe mpumbavu.
Nimesahau.
Ni upumbavu. Huu ni upumbavu wa hali ya juu. Kijana wangu hakumbuki alichokipata. Huo ni upumbavu, sio upumbavu?
Upumbavu.
Sema sasa wewe ni mpumbavu.
Mimi ni mpumbavu.
Bana, nimebahatika kukutana na madogo wapumbavu hapa. Basi haina noma. Tujitahidi bwana, tukumbuke vitu tunavyovifanya, sio kama kijana wangu hapa. Na amekiri kwamba yeye ni mpumbavu, lakini ni moja ya utani bwana. Haina noma.